BMG PamojaDaima.
Shirika la kutetea haki za watoto wafanyakazi wa nyumbani Wote Sawa limetakiwa kutanua wigo wake na kuzifikia wilaya zote za mkoa wa Mwanza ili kusambaza elimu ya kupambana na ukatili katika jamii. Afisa ustawi wa jamii ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Wambura Kizito ametoa rai hiyo wakati akizungumza kwenye mafunzo kwa maafisa ustawi wa jamii mkoani Mwanza yaliyoandaliwa na shirika la Wote Sawa.
Kwa hiyo nizidi kuwaomba wadau Wote Sawa na wadau wengine wanaopatikana, mtanue wigo, mtanue wigo. Kuna baadhi ya halmashauri ambazo zinahitaji kuzifikia kwa ukaribu sana. Msijielekeze sana tu kwa watoto wanaofanya kazi majumbani, lakini ukatili kwa ujumla. Kuna halmashauri, kwa mfano halmashauri za Buchosa, halmashauri za Ukerewe, hata Kwimba. Masuala ya ukatili hayako documented, lakini yako kwa kiwango cha juu sana. Sengerema na Wasifu wana document vizuri sana masuala ya ukatili. Kwingineko sio kwamba hayapo, yapo, lakini hayawi documented. Kwa hiyo mjitahidi kwenda kule halmashauri hizo, changamoto ni kubwa sana. Kuna watoto ambao hawaajiriwi kufanya kazi za ndani, lakini wanaajiriwa kufanya kazi kwa mfano za uchungaji. Anatolewa shuleni, anawekwa kuchunga mifugo. Ni ukatili ule, pia ananyimwa nafasi yake ya kwenda shule. Kwa hiyo niwaombe kama nafasi itaruhusu, mtanue wigo kuona namna gani hawa watoto wote ambao wanapata ajira tofauti tofauti tunaweza kuwalinda.
Mratibu wa shirika la Wote Sawa Elisha Daudi anasema shirika hilo kwa ufadhili wa Novo Foundation linatekeleza mradi wa miaka 3 wa uwezeshaji shirikishi watoto wafanyakazi wa nyumbani, ukilenga kuwajengea uwezo ili wajisimamie katika kupinga aina zote za ukatili na unyonyaji dhidi yao. Aidha, mradi huu pia unalenga kuwajengea uelewa wanajamii wakiwemo wazazi na waajiri kuhusu haki za watoto, hususan haki ya kupata elimu kwa watoto wafanyakazi wa nyumbani, kutoa msaada wa kisheria na kuwajengea uwezo wa kiuchumi wahanga wa ukatili wa kazi za nyumbani.
Naitwa Fredrick Gilbert, ni mwakilishaji wa afisa mtendaji kata ya Kirumba. Huu mradi wa Wote Sawa ulianzishwa kwenye kata zetu, kata mbalimbali, lakini tumejaribu kufanya majaribio kulingana na ili shirika la Wote Sawa. Shirika la Wote Sawa ni shirika linalotetea wafanyakazi wa watoto wa majumbani, na kama ilivyo hali halisi kabisa, shirika la Wote Sawa limeangalia kitu ambacho ni cha muhimu sana kwenye jamii. Hawa watoto kazi za majumbani wanafanya, ni kweli kabisa. Kwenye kata yetu kuna mitaa ambayo tulipendekeza kwa kuanza kufuatilia hawa watoto wanaofanya kazi za majumbani. Kuna mitaa mitatu ambayo tulifanya hii kazi. Baada ya kufanya hii kazi tukaona kwamba kweli hawa watoto wanafanya kazi kwenye mazingira magumu. Na unakuta changamoto za hizi kazi zipo, ingawa dada Yasinta hapa alisema hakuna changamoto, lakini hakuna kazi ambayo ina changamoto. Hata kama unalipwa mshahara, hakuna kazi ambayo ina changamoto. Kwenye kata yetu ya Kirumba tumependekeza mitaa mitatu ambayo ilikuwa mtaa Kiyungi, mtaa Magomeni na mtaa wa Kirumba Kati. Ile kazi tumeifanya, lakini unakuta muda mwingine unaenda kwenye nyumba ya mtu kuhitaji taarifa kama zile, unakuta wamefunga geti. Unaenda pale unapiga hodi kama mara mbili, siku tatu, nne, tano kufuatilia taarifa za pale. Unakuta mtu asubuhi akitoka anamwambia dada, mtu yeyote akija hapa kupiga mlango au kupiga geti usifanyeje? Usifungue. Lakini hili zoezi limefanyika na tumeweza kupata ile idadi ya wale wanaofanya kazi majumbani.
Kata Pasiansi baada ya mradi kufika tulianza na kikao cha kamati ya maendeleo. Kamati ya maendeleo tulikaa tukakubaliana mambo yafuatayo. Kwa na maazimio kama matano. Moja ikawa ni viongozi wa serikali ya mtaa kuitisha mikutano ya hadhara katika maeneo na wote sawa wajulishwe. Viongozi wa serikali ya mtaa kufanya ziara kutembelea wale watoto ndani ya majumba na kuona kama wanafanya kazi vizuri, na afisa mtendaji wa kata aandike barua kwenda kwenye uongozi wa mtaa kutoa maelekezo, na mwisho ilikuwa ni kuandaa tangazo kutoka ofisi ya kata na libandikwe sehemu mbalimbali kwa ajili ya watu kusajili watoto wao wale wafanyakazi wa nyumbani. Baadaye utekelezaji wa maazimio, viongozi wa serikali ya mtaa waliitisha mikutano. Hadi sasa ni mitaa mitano kati ya minane imeshafanya mikutano ya hadhara chini ya mheshimiwa diwani ambaye yuko hapo, na viongozi wa serikali ya mtaa walishafanya ziara hizo za kuwatembelea wale watoto.
Na baada ya hapo watoto waliobainiwa ni kuna orodha hapa, mfano Bwiru Pesi watoto 22 mpaka jana, kuna Bwiru Elimu watoto 12, kuna Bwiru Ziwani watoto 13, Bwiru Bima watoto 30, Bwiru Mchangani watoto 20, Bwiru Pasiansi Chini 11, Pasiansi Magharibi 13 na Pasiansi Juu watoto 12. Zoezi lilifanyika vizuri na baadaye kulikuwa na changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ilikuwa ni baadhi ya waajiri kutokuwa tayari kutoa taarifa sahihi za wafanyakazi wao wa nyumbani, baadhi ya familia kufunga mageti, na wakati mwingine viongozi wa mtaa wanapopita pale wanakuta kuna watoto wa nyumbani tu, na watoto wa nyumbani wameshapewa maelekezo, kwa hiyo hawawezi kufungua mageti wale na wale waweze kusikiliza kutoa taarifa zao. Lakini baadhi ya waajiri, ukiona kusanya hizi takwimu, kulikuwa na changamoto ya wale ndugu wale wanasema kwamba huyu sio mfanyakazi bali ni ndugu, kumbe ni mfanyakazi wa ndani kwa kuficha taarifa sahihi. Lakini bado kuna changamoto nyingine unapokuwa unatembea hili zoezi la kukusanya takwimu, viongozi wa mtaa wakati mwingine wanalalamika wakisema ni zoezi la kujitolea zaidi, lakini wakati wao wanagombea waliambiwa kwamba wawe na kazi maalum, kwa hiyo wana kazi zao za kila siku. Kwa hiyo kuacha zile kazi zao za kila siku na kwenda kufanya kazi hizi, bado nao wanahitaji changamoto kidogo. Ndio kama alivyosema mwezeshaji kwamba hii ni kazi ya kujitolea zaidi na inahitaji moyo kutoka ndani. Lakini bado kuna changamoto ya kuogopa kusaini hiyo mikataba, kwa sababu wanajua akisaini mkataba yawezekana elimu hawajajua kwamba anajua amejifunga. Pamoja na changamoto hizo, bado kuna mambo mengi ambayo yamefanyika vile vile. Mfano, kuna watoto ambao tumewabaini kwa kushirikiana shirika la Wote Sawa, na baadhi yao wamerudishwa nyumbani kwa kushirikiana shirika la Wote Sawa na Mheshimiwa Diwani katika mitaa mbalimbali, hasa Bwiru Bima na mingine. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha. Kwa majina naitwa Alois Dominic Mkono, afisa mtendaji wa kata ya Pasiansi.
Ninakumbuka kesi tatu ambazo nimezishughulikia. Moja ni mwanafunzi aliyekuwa amechukuliwa kwenda Bunda kwenda kufanya kazi za ndani, lakini baada ya kupata hiyo issue niliripoti polisi na nashukuru tu kwamba walinipa ushirikiano. Tulimfuata Bunda, yule bwana aliyekuwa amemchukua kumbe pia alikuwa amedanganywa, kwa hiyo akatupa ushirikiano, akanunua na sare kabisa za shule, akanunua na madaftari, tukaja naye tukafika, akaendelea na shule, na bahati nzuri alimaliza mwaka jana, mwaka huu ameanza form 1. Kwa hiyo lakini bado pia hatua za kisheria zilichukuliwa kwa ajili ya yule ambaye alikuwa amefanya information ya kumpeleka kule. Lakini jambo la pili ni mwaka jana hiyo hiyo pia kwamba kuna msichana mmoja alikuwa anaitwa Dibola, alichukuliwa Ukerewe akaja huku Mwanza kufanya kazi za ndani. Na baada ya kupata taarifa hizo pia tumejitahidi, na mbaya zaidi pia issue ilikuwa ni ngumu kwa sababu ilipitia ndani ya viongozi wa dini. Kwa hiyo wakawa wanasema kwamba ameenda sijui kwenye maombi kwenye nini, lakini nashukuru Mungu tu kwamba tumesaidiana na baba mzazi ambaye ametupa ushirikiano. Tumekuja Mwanza huko maeneo ya Isamilo, tumezunguka kumpata huyo msichana ilikuwa ni kazi. Lakini namshukuru Mungu tu kwamba tulimpata, tulirudi naye Ukerewe, ameenda shule sasa hivi yuko form 2 na kama sikosei. Lakini ukimwona mpaka walimu wenyewe wanafurahi, maendeleo ni mazuri, alafu amependeza tofauti na ile sura tuliyomchukua tuliyomchukua kwenye maeneo ya kazi.
Baada ya mafunzo haya, matumaini ni kuona washiriki hawa wanasaidia katika utetezi wa haki za watoto wafanyakazi wa nyumbani ili kupunguza ukatili, unyonyaji na unyanyasaji kwa watoto hao. Kutoka hapa jijini Mwanza yalipofanyika mafunzo haya kwa takriban siku mbili, naitwa George Binagi, BMG Habari, pamoja daima.